Of course, moja kati ya habari ambayo imetokea siku hii hapa leo, most especially imewauma watu wazee wa bata. Ukizungumza moja kati ya bars kubwa hapa jijini Dar es Salaam, huwezi kuacha kutaja baa ya Kitambaa Cheupe. Of course, moja kati ya baa ambayo imekuwa ikifanya vizuri kweli kweli na imekuwa ikiandaa events nyingi za wasanii ambao tumekuwa tukiona wakihudhuria. Moja kati ya msanii ambaye most of the time anakuwa na perform, hata juzi kati tu mwezi huu hapa wa pili tumeona ametoka kuperform katika baa hiyo, ni mtu mzima Dulla Makabila. Sasa kutokana na baa hiyo kuungua siku ya leo, tunafahamu hii ni Kitambaa Cheupe ambayo iko pande za kule Tabata. Sasa Dulla Makabila baada ya kupata hizo taarifa za baa hiyo kuungua na ikiwa ni moja kati ya chanzo chake cha kujiingizia fedha, alikuwa na haya ya kuandika kupitia katika ukurasa wake wa Instagram, ambapo aliandika hivi: swala la Kitambaa Cheupe kuungua limeniuma kuliko hata kifo cha baba yangu mzazi. Da, si unanielewa? Naomba nirudie, ameandika hivi: swala la Kitambaa Cheupe kuungua limeniuma kuliko hata kifo cha baba yangu mzazi. Alafu akawa amemalizia na da na emoji za kulia. Sijui unanielewa. So kwa upande wa Dulla Makabila, msiba wa baba yake haujamuuma. I mean, kama klabu hii ya, I mean, msiba wa baba yake haujamuuma kama baa ya Kitambaa Cheupe ilivyoungua, kwa sababu ni moja kati ya sehemu yake ambaye amekuwa akijipatia riziki. Sijui unanielewa. So watu wamekuwa wakizungumza hili swala kuhusiana na uzito wa sehemu ya mtu kujipatia riziki, alafu most especially ni baa, na kumlinganisha na uzito wa mzazi ambaye tunafahamu of course bila baba bila mama we ni ngumu kuwepo hapa duniani. Moja kati ya statement ambaye imewasikitisha watu wengi kweli kweli, kwa sababu kidini pia unaambiwa kwamba ukitoa baba na mama ndo wazazi wako hapa duniani. So kama vile ameamua kuivalue hiyo baa ya Kitambaa Cheupe kuliko ni hata baba yake mzazi. Nikasema anyways, baada ya kuona katika page mbalimbali za udaku, nikasema ngoja niende nikasome comment. Sasa sadly ni baada ya kufika katika page ya Dulla Makabila nimekuta hiyo post ameifuta. So I think watu wa karibu wakiwemo dada zake wale tunamfahamu au mama yake, itakuwa kuna kitu ambacho ameongea na Dulla Makabila, amemwambia kuhusiana na hilo swala. Hebu nataka nifahamu kitu kimoja kwenye sehemu ya comment section. Kwa upande wako unaweza ukaivalue sehemu ambayo inakupa sana riziki kulikoni mzazi wako? Hebu niambie hapo chini kwenye comments. Mimi ni Tuzo Kwisha de la Cruz na hii ni B Plus.